Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Isaya sura ile ya 41 mstari wa 6 hadi wa 21 ni mistari mingi, pamoja na Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya 41 mstari ule wa 6, neno la baba wa boma ni la muhimu kwa ajili ya kufungua conference yetu. Isaya 41 6 hadi 21 na Zaburi ya 133 na mstari mmoja hadi ule wa 3. Nitasoma katika jina la Bwana. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Isitikisike. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe hu mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja na wewe, nawe usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume na kikwambia, usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya. Nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Nitapanda katika jangwa mwelezi, mshita, mhadasi na mbono. Nitatia katika nyika mberoshi, mtidhari na mteashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeliumba. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, ashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno hili ambalo Baba kwa ufupi litakuwa ni neno la kwenda kufungulia conference yetu ya jimbo. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mjumbe aliyoko mahali hapa. Tunaomba Bwana kwa muda huu mchache na mfupi utasema na kila moyo sawa na unavyohitaji mtu aweze kupokea. Katika jina la Yesu aliye hai naomba na kushukuru, wote tuseme amen. Amen. Neno ambalo ningelipenda niliseme kwetu ni kwa habari ya nini kinafanyika tunapokusanyika pamoja.
Unaweza kaandika kwa lugha nyingine, faida ya kukusanyika pamoja. Unaweza kaandika kwa lugha nyingine tena, umuhimu wa kuwa pamoja. Tumesoma katika Zaburi, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Hili ni neno ambalo Mungu mwenyewe analitamka mbele zake, anajisikia vizuri anapoona watu wanakaa pamoja. Tena sio hivyo tu, kwake inapendeza. Akafananisha na mafuta mazuri yanayoteremkia katika ndevu za Haruni, huduma ya kikuhani. Akafananisha hivyo, alafu akaendelea pale chini akasema, ndiko Bwana anakoweza kuamuru baraka. Katika Isaya tunasoma ule mstari wetu wa 6, anasema wakasaidiana. Hamwezi kusaidiana kama hamjawa pamoja. Lugha ya kusaidiana inakuja pale ambapo mnakuwa mko pamoja. Na neno hili kimsingi linalenga kusudi la kukusanyika sisi pamoja kama watumishi wa Mungu. Tukumbuke ya kwamba na sisi tunamshukuru Mungu katika siku tatu hizi tutakuwa tunakula tunakunywa. Sisi tumezoea kuwa ni watu wa kulisha, watu ambao tunanyonyesha. Lakini ashukuriwe Mungu, mikusanyiko kama hii ya kwetu inapotokea, ingawa haiwi ya mara kwa mara, lakini jamani, inapofanyika hata kwa njia hii, tukitazamana tu namna hii, unajisikia vizuri. Tunajisikia bado kukumbukana, tunajisikia kwamba bado tupo pamoja. Jamani, amina. Tunajisikia bado Mungu ni mwema. Tuko mahali hapa, kusudi letu la kwanza ni kusaidiana. Tuko mahali hapa ni ili tusaidiane kila mtu na mwenzake. Na tuko mahali hapa tutiane moyo kati ya sisi kwa sisi. Tumwambie jirani yako kazi yako ni njema. Jamani, amina. Chini ya jua kazi huwa haziendi. Kila eneo tunahitaji kusaidiana. Gari ili liwe gari lina vikorokoro vingi sana humo ndani yake ili liwe gari. Mimi nimewahi kufanya kazi ya ufundi magari. Siku moja nikataka kusababisha ajali. Nimesababisha ajali lakini kama nusu ajali. Lori limetengenezwa mahali vizuri, limerudishiwa tairi vizuri zile za nyuma, dabo. Alafu nikapewa kumalizia. Nikaambiwa malizia. Nikapiga vizuri na spana moja, spana ya upepo. Nikalivuta, nikaliwasha upepo, brrr, nikaunguruma, boom, nikakaa zile nati, brrr. Alafu kisha maliza na ile kukaza kwa spana ya upepo inakaza vizuri. Unatakiwa uweke msumari fulani ambao unaitwa lock, kitu cha kuloki kabisa isije baadaye ile nati ikafunguka ikatoka. Nikapuuzia, nikasema kwani hiki kiloki cha nini? Mbele nani ya spana ya upepo. Nikaacha. Ndugu yangu, lori la watu limetoka hapo ta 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 ta, ta, linatoka tu gereji kufika getini, ile tairi ikakaa pembeni kwa muda mfupi sana. Alafu alipokuja kuniuliza, vipi uliweka kiloki? Na mimi nimeokoka mwanzo, nikamwambia kwani cha nini sijakiweka? Wakanitazama wakasema, da. Akasema wewe una hatari sana. Gari likaanza matengenezo upya. Kila kitu kwenye gari kina kazi yake na kila kitu kinasaidiana. Hiki kinamsaidia huyu na hiki kinamsaidia huyu. Hii kazi ya Mungu wapendwa, tupo kwa ajili ya kusaidiana. Jamani, amina. Tupo kwa ajili ya kutiana moyo na kujengana kati ya sisi kwa sisi. Mstari wa 7 anasema seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Inaelezea matumizi ya vipawa na karama tunapokuwa pamoja. Tuko mahali hapa, tunaye askofu wetu wa jimbo na kamati yake, tuna waangalizi, tuna wachungaji, tuna wachungaji wa wapi, tuna viongozi wa idara hapa, tuna wainjilisti hapa, tuna watu wana huduma za aina mbalimbali. Tukikusanyika mahali hapa tunapata kitu tukichangiana kwa pamoja. Matumizi ya vipawa yanafanya kazi pale ambapo tunakuwa tuko pamoja Kama mwili wa Kristo katika kufanya kazi. Seremala anafanya kazi ya kumtia moyo anayefua dhahabu, anayetengeneza dhahabu. Ndugu zangu, tufike mahali hata kama umekwazika, unajisikia vibaya kwa kiasi gani, ukikutana angalau na mchungaji mwenzako, uwe na neno la kumtia moyo ajisikie vizuri, ahuike na hawishwe. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusifike mahali wachungaji na watumishi wa Bwana tukashambuliana, tukasemana vibaya hata mbele za washirika. Tunazidi kuifanya kazi ya Mungu kuwa ngumu. Lakini msingi wa kukusanyika pamoja mahali hapa, hata hivi ninavyoongea, maana yake ni chuma kinanoa chuma. Tunawekana vizuri. Maneno yanajenga na maneno yanaua. Maneno yanaweza karudisha uhai wa mtu dakika za mwisho, hata kama alikuwa anakaribia kukata roho, anaweza karudi mahali pake. Kwa hiyo seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Tuko mahali hapa wapendwa, kutiana moyo. Na mimi kama askofu wenu wa jimbo nawaambia Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Mstari wa 8 anasema, Israeli mtumishi wangu niliyekuchagua. Wapendwa, hakuna sababu ya kuwa na mashaka, tumechaguliwa na Bwana. Mungu ametuweka katika kazi. Unajua wakati mwingine tunapopata matatizo, tukipata changamoto, tuna tabia ya kujitathmini ya kwamba huenda wito wetu umekwisha au nilijiita sikuitwa. Ila pakiwa pazuri pazuri panaendelea, unasema ninamshukuru Mungu sana kuniweka mahali hapa. Namuona Bwana. Maneno mengi, shuhuda nzito, lakini mambo yakikwama unaanza kutafuta nani mchawi, nani mlozi. TAG wanasemaje hao? Bwana ukienda kule bwana makao makuu upate chochote. Wanamshushia tu askofu wajibu wa barua na mihuri kibao ta ta ta. Tafadhali askofu msaidie. Wapendwa, Mungu ametuchagua katika kazi hii, kwamba inakuwa yenye neema awe na kwenye mapito. Tuko kwenye kazi sahihi ya Bwana, yeye ambaye ametuweka na kutuitia kazi hii. Kuna mwenzetu mmoja alifanya kazi akaona ile kazi hailipi. Kwa kawaida wachungaji tuko hivi, ukishatoa ujumbe unategemea nikitoa ujumbe namna ya ujumbe unakubalika na ujumbe ulete mabadiliko. Unapoona matokeo yanakuwa ndivyo sivyo, inavunja moyo. Utaanza kuchukua hatua ambazo sio zenyewe. Mtu mmoja alipiga neno akahubiri, akategemea patakuwa na marekebisho, hapakuwepo na marekebisho, hapakuwa na uzuri wowote. Alichokata shauri akamwambia Mungu, sasa hawa watu hawasikii na mimi nimechoka, bora niuwe. Alafu kwa sababu na yeye mwenyewe anajua watu hawafi kienyeji, wanafia kwenye makaburi na palikuwa panapangwa, basi akaona kwamba hapa ndipo kwenda kujilaza. Akakaa mkao wa roho kutoka, akajinyoosha. Ni vile tu kwa sababu tukifika mbinguni kama atakuwepo kule tutaenda kumhoji, ulikuwa na maana gani? Atakwambia nilikuwa nasubiri malaika wachukue roho. Amekata tamaa kwa sababu kazi haina matokeo mazuri. Lakini ndio kwanza Mungu anamtokea, anamwambia kula, kunywa, beba mafuta. Unataka kwenda kuwapaka watu mafuta, yani ndio kazi imeanza. Ondoka. Mwanamume akaondoka. Jamani, amina. Ina matokeo haina matokeo, Mungu amekuchagua, simama katika nafasi yako. Basi simama katika nafasi yako. Siku moja nikiwa pale container Shekina, nikaona na mahudhurio katikati ya wiki hayo mazuri, nikaongea siku moja kwa kufoka sana. Nimekasirika, natetemeka. Nikaongea maongezi mengine yasiyopaswa kwa mtumishi wa Bwana. Nikasoma maandiko ya ajabu ajabu. Nikafoka, akasema da. Yaani mpaka jasho imemtoka huyo mzee, ukiona amekuwa hivyo tumemkosea Mungu. Nikamwambia nataka niwaone wote hapa. Jumatano ilipofika akaja mmoja. Akaja mmoja, nikamwangalia. Sasa mwenzangu ameinama akinipiga jicho na mimi nainama nampiga jicho. Napiga na jicho. Nikashikwa na hasira. Nikasimama baadaye nikamwambia, sasa mpendwa, hapa inabidi leo tufanye maombi, hakuna neno.
Nikamwambia tafuta mahali ujibanze uombe. Akatafuta mahali, mwenzangu yeye akaingia magotini. Mimi kila nikiomba hivi maneno hayaji, nasonya peke yangu aisee. Yaani hili ni kiburi nini? Kuongea kote kule. Haleluya. Alafu nikiomba dakika mbili tatu nainuka. Nachungulia madirishani nione kama wanakuja. Nikasema au leo nimekosea, sio yenyewe? Kumbe ni yenyewe. Kwenda nyumbani nikakosa usingizi. Na tafakari. Hasira nataka kupanda mara mbili. Mungu akaja kaongea na mimi kidogo sana, nikasikia kasauti moyoni mpaka kakanifungua, nikapata raha na amani. Mungu akaniambia hii ni kazi yangu, wapende watu hawa. Hii ni kazi yangu, wapende watu hawa. Nikawapenda. Ijumaa bado akaja yule yule. Alipokuja yule nikampenda zaidi. Nikawapenda wengine wote. Jumapili ilipofika nikasema madhabahuni, nina raha. Nikaamua kuwasifia. Nikawasifia kwamba haleluya. Mwambie jirani yako, tazama jinsi unavyopendeza. Tazama jinsi ulivyo mzuri. Tazama jinsi unavyopendwa na Bwana. Watu amen. Amen. Wanaulizana vipi Jumatano ulikuja? Vipi Jumaa ulikuja? Kila mmoja Wasema Nikahubiri ujumbe wa kawaida, nikawaaga, tukaondoka zetu. Jumatano iliyofuata wakajaa. Lakini kila kitu kinachotokea, ukitaka upige bawa hivi, udonoe hivi, kunguru atamaliza shingo. Atamaliza shingo, atakumaliza, utaisha. Utakufa kabla wakati, utaacha na kazi ya Bwana. Wewe mwache aendelee kudonoa, lakini wewe paa. Nenda katika viwango vya juu. Utamwona Bwana akikupigania, utamwona Bwana akikutetea. Mungu yupo pamoja na sisi. Ndugu zangu wapendwa, tuko mahali hapa leo. Ninaamini hata kwa ujumbe huu wa kwenda kuanzia conference, kuna mahali fulani umesaidikika. Umepata kitu ambacho kinaweza kikakutia moyo, kikakutia nguvu. Ndio maana tuko kwenye conference hii. Kaa mkao wa kupokea kutoka kwa Bwana. Umefika mahali hapa, achia moyo wako wazi, utapokea vingi kutoka kwa Bwana. Na Mungu atakulisha, atakuhudumia. Tunataka tutoke hapa tukiwa na conference yenye historia, kwa sababu itakuwa ni conference ambayo imekugusa wewe. Mistari mingine inayoendelea nisiendelee nayo, inazungumzia kwa habari ya Mungu kugusa huduma yako. Mungu atawainua watu wako hata walio maskini, atabariki utumishi wako. Ni mistari inaendelea, atabadili mazingira eneo lako la kazi, ataponya fahamu zako na za watu wako. Mstari wa 21 anasema haya leteni, maana yake jikite kwenye maombi. Hata haya ambayo utayapokea hapo kwenye conference hii ya jimbo, kaa kwenye maombi ili yaendelee kuimba na kupiga kelele ndani yako. Jamani amina. Jamani amina. Mungu atubariki na Mungu ayabariki sana maneno haya. Ninaomba nikuachie Roho Mtakatifu aendelee kusema na wewe tunapokwenda kuanza conference yetu ya jimbo. Na baada ya kusema haya, naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi mengi kwa ajili ya neno hili la ufunguzi. Na baada ya kusema haya, naomba nitangaze rasmi mbele yenu ya kwamba conference yetu ya jimbo la Mashariki Kaskazini tumeifungua rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.